Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ulimwona Kayoko kama ni mchezaji ambaye amemezwa na dabi, mwamuzi aliyemezwa na dabi?
Well, nafikiri kwa asilimia kubwa alijitahidi kuchezesha dabi kadri ya uwezo wake. Kuna matukio mengi sana aling'amua kwa usahihi kuliko yale ambayo hakung'amua kwa usahihi. It's football. Yani hamna mwamuzi duniani ambaye kwenye mechi ya mpira wa miguu afanye mistake hata moja. Yani lazima tu kuna mistake itafanyika. Kwa hiyo nafikiri pressure ambayo alikuwa nayo baada ya muda mrefu, build up ya mchezo, watu walivyokuwa wanaanza kumkata oh, Kayoko sijui nini, lakini mi nafikiri alijitahidi kadri iwezekanavyo na kwa asilimia kubwa alifanya vizuri kuliko watu ambavyo walitarajia. Wono sawa, kulikuwa kuna faults ambazo alitakiwa kufanya bora zaidi, lakini kwangu nafikiri aling'amua matukio mengi kwa usahihi kuliko ambayo aling'amua kwa vibaya. Lakini pia hii ndo darasa ambayo tulitoka kulizungumza kabla ya mechi, Justa. Kama kuna darasa waamuzi wetu wanatakiwa kulirudia upya ni position kwenye pitch. Yaani waamuzi wetu tukio linapotokea na yeye anapokuwa aisee, yaani kuna muda unajiuliza huyu kweli ni referee? Yaani kuna muda anakuwa mbali kinoma, yaani anakuwa mbali kabisa. Sasa unasema kama kuna minimum contact imetokea kwenye mguu, yeye hapa anaonaje? Naweza ukakuta yupo kwenye eneo ambalo yeye anakuwa blocked na wachezaji hata wawili mpaka watatu, hivyo inamlazimisha yeye kufanya maamuzi ambayo hayuko na uhakika nayo. Na mara nyingi unapofanya maamuzi ambayo huna uhakika nayo, maanake unabahatisha. Na kazi ya urefari sio ya kubahatisha, inatakiwa uwepo kwenye matukio, movement, move na matukio. Kama wewe umeshindikana, hata watu wanaokusaidia pembeni wanatakiwa kumove na matukio, lakini kuna muda unaona kabisa wako disorganized, huyu yupo huku, yupo huku, na mwamuzi wakati yupo mbali na tukio, nani atafanya, atang'amua kwa usahihi? Kwa nafikiri kama kuna darasa ambayo wanatakiwa kulirudia ama kupigwa brush tena ni jinsi ya kujiposition kwenye pitch, jinsi ya kugawanya areas kwenye pitch, kwamba mpira ukiwa eneo fulani, mimi natakiwa kwenye eneo fulani ambayo itanifanya mimi niwe na ona kwa usahihi, niwe kitu ambacho naenda kuking'amua, niwe na uhakika nacho kuliko kutokuwa na uhakika. Lakini kwa sasa hivi unaona kabisa maamuzi mengi yanafanyika kwa kusema tu ah, lakini itakuwa hivi, ah, itakuwa tu hivi bana. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana ya waamuzi wetu kujua positioning kwenye pitch, lakini pia jinsi ya kujua kugawanya uwanja, lakini pia kufanya communication, kuzungumza kwa upamoja, kwa kujua kila mtu anatakiwa kufukia makosa ya mwenzake, kwa sababu hawa ni kama defenders tu ama watu kwenye ni wachezaji. Pale ambapo huyu anakosea, nenda kafukie kosa lake, mwambie kwamba hapa labda mkono hapo umeteleza, ni hivi, na ndio inavyotakiwa. Ndio maana wakawa waamuzi wanne, sio mmoja. Kwa nafikiri wanatakiwa ku work as a team, kujua positioning, lakini pia kujua jinsi ambavyo naigawanya pitch, lakini pia kumove na matokeo, la sivyo huu wimbo tutakuwa ni wimbo ulio bora, yani tutakuwa tunaimba kila siku waamuzi wetu, waamuzi wetu. Lakini tatizo kubwa mimi niweza kuliona ni positioning ya waamuzi imekuwa ikiwasumbua sana.
Okay.